Tunajisaidia muna machupa huko. Choo malizeni kitu kidogo sana hichi, pengine inachukua muda mrefu. Kama leo gari nne hizi mafuta yake haya mngetengenezea choo, si madirisha ingewekwa. Tunaona hasira kweli kweli sisi, lakini pa kwenda kupigania tupaoni. Sasa tunashukuru kama hivi mwenyekiti kaja hapa, nani atatusikia kilio chetu. Ka kitu kadogo sana kakachoo aka kana gharama yote. Sasa sisi wenyewe ungetuambia hapa tungechanga, tungemaliza. Mbona serikali sasa inakuwa kuwa nzito sana kwa kitu kidogo namna hii, kila siku mnakuja, kila siku mnakuja, kila
Mwenyekiti wa CCM Kiteto Hassan Losioki wakati wa ukaguzi wa miradi ya maendeleo amemtaka mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kiteto Abdalla Bundara atoe ufafanuzi wa namna walivyoidhinisha fedha kwa ajili ya ujenzi huo choo cha sokoni.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo za huu mradi, kwa hatua uliofikia kulitengewa milioni 50. Na taarifa nilizozipata kwamba milioni 50 ilitolewa kwa ajili ya kumaliza huu mradi wa choo. Na standard yake haikuwa hivi kama tulivyokwenda kuiona. Sasa labda unithibitishie hiyo fedha ilitoka au haikutoka.
Kikundi kinapoingizwa kwenye mfumo, kumbuka haya ni mapato ya ndani. Kwa kiwango kinachokuwa kinakusanywa, wakisha click kwamba ni milioni 50, kwa wanakuwa wanajazia. Hata kama zimefika milioni 20 haziwezi kutumika mpaka zifikie kiwango ambacho kimeshakuwa kwenye mfumo.
Hizi fedha za 442 kimsingi zilishatoka kwa namna nilivyokuwa na taarifa, ambayo ilikuwa ni pamoja na milioni 130 ya fedha ya kikundi cha wakina mama. Kwamba milioni 130 ya kununulia gari ilitosha, lakini milioni 50 ya kumalizia ile jengo haijatosha. Sasa taarifa tulizokuwa nazo ndo sahihi au hizi anazozisema Bwana Afya hapa ndo sahihi?
Tuliidhinisha shilingi milioni 180, kwa maana kwamba milioni 130 ikopeshwe kikundi kile cha kina mama cha uzoaji wa taka ili wakanunue lile lori, lakini na milioni 50 iende kwenye kikundi cha wale watu wenye ulemavu kwa ajili ya kuja kukamilisha hiki choo. Sasa changamoto zote kwa mkurugenzi walikuwa wanajua wenyewe kwenye ofisi.
Mkuu wa wilaya ya Simanjiro anayekaimu hapa wilayani Kiteto Dr. Suleiman Sorera hapa akafafanua.
Hiyo ya kufuatilia kikundi kiserikali, kinachotakiwa ni ile kuwalea kwa maana moja tu kwamba je, wanakwama sehemu? Kwa hebu ili lifuatilie kwa haraka.
Sawa.
Sasa utuambie tu hapo, ukiambie chama unahitaji muda gani kwa hili kwa ufuatiliaji.
Mwenyekiti na Mheshimiwa DC na kamati yote ya chama mlioko hapa, mimi niwaahidi utekelezaji wa haraka kwamba ndani ya wiki moja nitaleta taarifa.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.